DJ7 anasema hivi, wasije wakasema nilikuwa nakula kwao. Aliandika hivi, ngoja nifanye mazoezi nisije kukonda, wakasema nilikuwa nakula kwao, sisi unajua walimwengu. Hayo yalikuja baada ya DJ7 kuondoka Konde Gang, ambapo baada ya kuondoka Konde Gang aliweza kuishi kama DJ anayejitegemea, huku wengi wakidai kwamba sababu zilizomtoa Konde Gang ni pamoja na kuchukuliwa mwanamke wake ambaye anajulikana kwa jina la Posh Queen ambaye kwa sasa ni mpenzi au mke mtarajiwa wa Harmonize. Hivyo DJ7 aliweza kujichapishia ujumbe huo ambao ulikuwa unalenga moja kwa moja kwamba siku akikonda watu watasema alikuwa anakula vya kwao, tunajua walimwengu. Kwa hiyo DJ7 amesema kwa sasa nataka aanze kufanya mazoezi ili kupunguza mwili wake, kwani watu wakiona tayari ameshakonda watasema alikuwa anakula vya kwao, ndio maana alikuwa ananenepa. Kwa hiyo kwa sasa hanenepi kutokana na kuwa hana chakula au hapati vile vitu vya muhimu ambavyo alikuwa anavipata kunako Konde Gang. Ikumbuke kwamba DJ7 yeye alikuwa ni DJ wa Harmonize kabla ya kutoka kutokana na varangati ambalo lilikuwa linamsumbua kati yake na Harmonize kutokana na tuhuma za kusema kwamba yeye alikuwa anatembea na Posh Queen, ambapo wote wawili walikana. Harmonize aliweza kukana kwamba Posh Queen alikuwa hatembei na Harmonize, lakini Posh Queen mwenyewe aliweza kutoa ukweli kwamba alikuwa hajawahi kutembea na DJ7, ila walikuwa tu ni marafiki na wafanyakazi.